Miamala yetu baina yetu sisi imekuwa ni mibovu sana, hatuna uaminifu, si katika mambo yetu binafsi wala katika mambo ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wangapi wametajirika kupitia masharii za Kiislamu? Labda kuna mradi wa ujenzi wa misikiti. Angalia watu wanaopiga dharba hapo kwenye ujenzi wa misikiti. Basi mpaka msikiti, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu hujitolea huko aliko, bana, mimi nina shilingi 10,000 yangu hii, wewe waila. Mimi nina 100 yangu hii, wewe waila. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Hivi watu hawaogopi jambo hili? Sasa hebu tujalie, umeiba katika pesa za msikiti, pesa za madrasa, kuna mradi huu umeuchakachua tayari, umepata pesa, umefanya shughuli zako, Allah amekutajirisha. Asili ya ule utajiri wako ni pesa ulizoiba kwa ajili ya msikiti. Hivi wapata raha gani wewe kukaa kwenye sofa lako kwamba hebu lete glass, lete maji baridi hapo, lete juice hapo? Wasikia raha gani kwenye nafsi yako wewe? Unapata amani ya vipi? Ukikaa nyumba hili ipata hili kupiga dharba msikiti fulani kule. Alafu umetulia kabisa, alhamdulillah, Allah, alhamdulillah, Allah kanijalia mikaniruzuku. Wewe mwizi, umeiba katika masharii za Kiislamu. Na haya ni mambo yanafanywa sana na hizbiyin. Hawa watu mahizbi hawa, na hii miradi ya ujenzi wa misikiti, madrasa, kuchimba visima, sio na nini, wezi kweli kweli, ni waizi kweli kweli, na hawana haya. Watakuja kwako, bwana, wajua bwana, sasa hapa itabidi mseme hivi, hebu andika hivi bwana. Watakiwa ripoti uandike, uongeze masifuri ya uongo uongo, kwa sababu wao wanaona wana haki ya kula katika mali ile. Una haki gani wewe? Hizi story za kuwa misikiti watu wajenga msikiti mmoja, mtu anaweza kuweka mabango mawili, labda mjenzi mmoja yuko Kuwait, mwingine yuko Riyadh. Bwana, mimi nataka nijenge wakfu wa mzazi wangu bwana, nataka ngapi msikiti? Nasema milioni 150 bwana. Sawa bwana. Na huyu naye ngapi kwa? 150. Nitakujengea msikiti mzuri kabisa. Ataujenga msikiti hatua zote zile. Hatua ya kwanza atapiga picha, atampelekea wa Riyadh na nyingine atampelekea wa Kuwait. Sawa juani? Kwamba foundation sasa. Sasa tushafika kwenye linta sasa. Sasa hivi apigwa picha huku, apelekwa huku na hii apelekwa huku. Msikiti umekamilika, ataweka bango pale kwamba sasa mimi nataka jina la babangu, ataandika tambara pale ujibango fulani bin fulani kwamba msikiti wake pwa na huku pwa. Haya, hizo umeona mama, na video juu. Watoto wa madrasa simameni pale. Wapigwa video pale, watu atumiwa mfadhili. Basi na kuna tumtaji mwalimu pia akae na imamu hapo. Lete hela. Wapokea pesa. Alafu na huyu mwingine wa Kuwait naye atapelekewa hivyo hivyo. Kwa hiyo aona kwamba mimi nimejenga msikiti kule Afrika. Alhamdulillah, msikiti wa mzee wangu. Kumbe jamaa tayari kashapiga 150. Wengine wapiga 200. Kuna watu wapiga mpaka 200. Hamjasikia hapo? Kwa msikiti huu tuliokaa ndani 200. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Basi mpaka katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala hakuna hofu. Kuiba kwa aina yoyote na dhulma aina yoyote haifai, lakini basi twaja mpaka huku. Sijui tumejifunza kutoka kwa nani mambo haya.